Ni aje ni aje, ule muda wa movie base ya Booster Show ndio huu hapa. Mimi naitwa Praygod Munisi, Instagram ni PraygodMunisi_TZ, na leo acha tuvimbe na hii movie inaitwa Fracture. Ni filamu ya Kimarekani ya kusisimua pia ya kisaikolojia na ni ya mwaka 2019, imeongozwa na Brad Anderson, na filamu hii ilionyeshwa kwa mara ya kwanza mnamo Septemba 22, 2019 na inapatikana pia kwenye mtandao wa Netflix ambapo inatajwa ni filamu bora zaidi. Sasa picha linaanzia hapa.
Got the whole day in front of me. Not finding any Monroe.
I just want to see my wife and daughter.
Picha linaanza linaonyesha familia moja, yaani baba, mama na mtoto wao wa kike, wanatoka kusalimia wazazi na wakiwa barabarani wanafika kituo cha mafuta, wanashuka ili kwenda kuchimba dawa. Mara baada ya kuchimba dawa, waliporudi kwenye gari, mtoto wao akawa analia. Sababu ya mtoto kulia, alikuwa anatafuta toi lake la kuchezea, lakini halioni. Ikabidi wazazi waanze kulitafuta pale kwenye gari, na kwa pembeni kuna jengo ambalo lilikuwa linaendelea na ujenzi. Yule mtoto akawa ameona puto, akawa amelifuata bwana. Kumbe kule ndani kuna mbwa, na kwa bahati mbaya yule mbwa akaanza kumfuata mtoto. Mtoto naye akawa anamwogopa yule mbwa. Si mtoto akawa anarudi nyuma huku anaita wazazi wake ili wafike kumpatia msaada, na pale ni sehemu ya juu, akiendelea kurudi nyuma atadondoka. Baba anamuona mwanaye na kumwambia asiendelee kurudi nyuma. Sasa mtoto anamwogopa mbwa, ikabidi sasa mtoto aendelee kurudi nyuma. Kwa bahati mbaya mtoto akadondoka. Baba mtu akaona isiwe tabu, akajirusha pamoja na mwanaye ili kumwokoa.
I fell. Daddy!
Well, sooner or later, everybody does.
Wote wakajikuta wako chini. Si unajua tena mtu mzima ni mtu mzima tu. Muda mfupi tu baada ya kudondoka, baba akawa amezinduka, lakini ana maumivu makali sana. Ikabidi sasa mama na baba wamchukue mtoto na kumkimbiza hospitali. Wakafika wakapokelewa vizuri, lakini baba akaambiwa subiri kwanza hapo mapokezi. Ikabidi sasa mama na mtoto waingizwe chumba cha matibabu,
I'll wait right here for you when you get out.
huku baba anasubiri pale kwenye fomu. Jamaa akapitiwa na usingizi bwana, si mpaka asubuhi. Ilipofika asubuhi akaamka bwana, ikabidi aende reception pale ili ajieleze kwamba jana nimemleta mama na mtoto, lakini mama na mtoto wameenda ICU na mimi nimeambiwa nisubiri hapa kwenye fomu. Reception pale wanamshangaa sasa, wakamwambia jana umekuja mwenyewe na ukawa unalalamika sana una maumivu ya kichwa na ukakaa pale.
It's been hours. Do you know how much longer it's gonna be?
What was her name again?
Perry Monroe.
I'm not seeing a Perry Monroe. There hasn't been a scan since 9 o'clock this morning.
So what are you telling me?
They're not here.
Jamaa haamini unaambiwa, na wakamuonesha mpaka ilivyokuwa kwenye kamera, lakini wapi. Fikiria ingekuwa ni wewe ingekuwaje? Baada ya muda alihisi mke na mtoto wake wametoweka na akaanza kuhisi kuna kitu hospitali inaficha.
I just want to see my wife and daughter.
Picha linaanzia hapo. Ni bonge moja la movie, unaweza ukacheki nalo, linaitwa Fracture, uone ilikuwaje, ambapo sasa linapatikana kwenye mtandao wa Netflix. Mimi naitwa Praygod Munisi, Instagram ni PraygodMunisi_TZ. Kwenye movie base na achia hapa hii leo. Kesho pia nitakuwa na bonge moja la movie.
I mean, he's a head case.
Put down all your guns! What have you done to my family? Where'd you take my family?